Hujambo na karibu tena kwenye BIN KTV Online. Ni wako Bin Said Mwanza kwenye microphone. Natumai uwe mzima wa afya kabisa. Nikushukuru wewe ambao umetupatia taji ama award ya kusubscribe kwenye channel yetu ya BIN KTV Online. Na wewe bado hujasubscribe, ni kuombe tu subscribe ili ukuwe wa kwanza kupata video zetu punde tutakazozitupa hapo kwenye BIN KTV Online YouTube channel. Na hapa kwenye studio tuko na waimbaji wa Injili ama gospel music. Tutaweza kujua mambo mengi kutoka kwao na majina yao hapa kwenye BIN KTV Online. Baki hapo hapo kwenye luninga yako ili upate kutuona hapa kwenye BIN KTV Online studio. Habari yako?
Nzuri.
Uko salama kabisa?
Ndio.
Habari za Jumapili?
Nashukuru Mungu imeenda salama kabisa.
Imeenda salama eh?
Ndio.
Huduma ilikuwa sawa?
Ndio.
Okay. Ni kitu gani ambacho huwa unakifikiria katika Jumapili ama kabla hujaenda kanisani? Ni kitu gani ambacho huwa unapenda sana kukifanya ukiwa kwanza nyumbani, halafu ukifika kanisani ni kitu gani ambacho unakipendaga ukifanya? Kwanza ukiwa nyumbani, pili ukiwa kanisani.
Oh, nikiwa nyumbani huwa najiandaa niende kanisani.
Mhm.
Yaani kujiandaa kivyote vile.
Okay.
Njia ya chakula na mavazi, kila kitu.
Okay, kanisani.
Kanisani hapo huwa najitahidi sana kufocus mbele, sitowaza vingine wala vingine, ndio.
Mhm. Mhm. Okay, twende taratibu. Uko mwimbaji tu, una huduma tu ya uimbaji kanisani ama kuna huduma nyingine ambayo unaifanya?
Hapana, ni uimbaji tu yani. Ndio, si uimbaji.
Niliwahi kuambiliwa kwamba unakuwaga mwalimu wa Sunday school ama niliambiwa vibaya?
Hapana, sio vibaya, ndivyo ninakuwa mwalimu wa Sunday school.
Okay.
Ndio.
Twende hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Chantal Idi,
Mhm. Nawe pia ni mwimbaji?
ndiyo niko mwimbaji.
Okay. Unaitwa Faila Idi.
Ndio.
Faila Idi ilitokana na nini? Na kwa nini wakupe jina la Faila Idi?
Sababu ya kupewa jina Faila Idi,
Mhm.
hayo swali ngumu kidogo. Faila sio jina langu kivile, ni ilikuwa jina shangazi yangu, afu wakanipachika nayo.
Uh-huh. Okay.
Na jina Idi ni jina ya baba, sijui maana ya Idi kivile.
Okay, tuachane na hiyo Idi.
Ndio, asante.
Chantal. Jina nzuri kwanza. Mama Chantal.
Asante.
Hongera kwa kupewa jina nzuri. Unajua mi nimepewa Mwanza. Ni historia ya jina langu ni kama bibi yangu alikuwa amepotea, alafu akaonekana kwenye mlima ambao unaitwa Mwanjalulu. Ni milima ya asili ya kwetu. Kwa hiyo ndo jina langu ilitokana kwa sababu alionekania kwenye ule mlima. Ni mlima fulani wa kwenye Kifaransa wanasema puissance, kule kwetu kwa asili Kongo. Kwa hiyo ndo jina langu ilitokana na hivyo. Kwa hiyo wamesema kwamba umepewa ni kwa sababu ya shangazi, right? Na mimi nimepewa ni kwa sababu mbele yangu kulikuwa babangu mkubwa. Kwa hiyo ni ndo maana huwa napenda kujiita Bin Saidi Mwanza kwa sababu majina yangu yote ni ya ubini. Kwa ndo maana nilitia Bin yote kwa sababu majina yangu ni ya mtu kuna mtu kabla yangu. Ingekuwa kwamba mimi ndo nimeanza, singeweza kujiita Bin. Unaona? Kwa hiyo watu wengi, kwa nini unajiita Bin? Kwa hiyo hiyo ndo maana yangu ya kujiita Bin mwanzo, kwa sababu majina yangu yote ni ya ubini. Kwa hiyo na wewe ikuwe vizuri uanze kujiita Bin Faila. Na wewe pia imetokana na kuna mtu ambaye alikuwa kabla yako?
Ndiyo.
Ni nani?
Ni dadake ya mamangu.
Okay. Mamako mkubwa ama mdogo?
Ndiyo. Mkubwa.
Kwa maana Kiingereza ni auntie, right? Mamako mkubwa utamuita auntie kwenye Kiingereza. Kwa hiyo alikuwa ni auntie wako kwenye Kiingereza.
Ndiyo.
Okay, vizuri sana. Tunataka tujue mambo mengi. Ulianza lini kuimba na ulijipataje kama Faila, mimi nataka nianze kuimba? Ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwa ni siku ya ngapi na ilikuwa wapi?
Nakumbuka ilikuwa ni June 21, 2017.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilikuwa nyumba ya pasta wetu, ndo mahali ambapo tunakuwa tunaenda kufanya practice.
Okay. Siku.
Ilikuwa Jumamosi, siku ya posho.
Okay, vizuri sana. Utatuambia kama anafikiria tu ama alitaka tu abahatishe siku. Hiyo siku ulionaje kwako?
Ilikuwa ni ngumu kidogo kwa maana ndo ilikuwa mara ya kwanza kwenda pale na kuambia wale wenzangu kujumulika nao na kuanza hiyo kazi.
Okay. Okay.
Ndio.
Ulizaliwa kwenye familia ya Kikristo?
Ndio.
Okay. Vizuri sana. Kwa nini nilikuuliza hii swali? Kwa sababu mimi sikuzaliwa kwenye familia ya Kikristo, lakini niko Mkristo. Kuna watu wengi wanaweza kusema kwamba nilizaliwa kwenye familia ya Kikristo lakini sio Mkristo. Ndio maana nilikuuliza hivyo. Hivi unakamilikaje kuwa Mkristo? Wewe kama mwimbaji unaweza ukakamilikaje kuwa Mkristo?
Kipindi ukikubali Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nikimaanisha kubatizwa.
Wewe ungejibuje?
Ningejibu gisi nalijibu tu.
Okay, vizuri sana. Kwa hiyo ambao wanatutazama kwamba ukiambiwa wewe unakamilikaje kuwa Mkristo, jibu tu kama jinsi ambavyo Faila ametujibu, mwimbaji wa gospel, kwamba ukikubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako na kuchukua hatua ya kurepent ama kutubu dhambi zako, alafu baadaye unabatizwa, kwa sababu huwezi kubatizwa kama hujatubu dhambi zako. Kwa hiyo ni hivyo. Ulivyobatizwa ni huduma gani ambayo ulianza kujisikia sasa kufanya tofauti na uimbaji?
Hakuna huduma ingine tofauti na uimbaji.
Na ukiambiwa Faila leo yani wazazi wanakuambia acha kwanza kuimba, utaweza kujihisije?
Yaani najihisi mbaya na sidhani kama wanaweza kusema hivyo, kwa maana unajua hiyo ndo kazi yangu.
Kweli nilifikaga nyumbani kwenu wakaniambia Faila anafikaga nyuma sana nyumbani akienda kwayani, kwa hiyo tunataka kumwachisha kwaya.
Ndio. Hapana, najua itokea.
Kwa hiyo wazazi walikuwa wanadanganya.
Sidhani kama walisema vile, kwa maana wananiamini na najiamini mwenyewe.
Faila, tunataka tujue unatamani kuhama katika kanisa yenu.
Hapana, sitamani.
Kanisa yenu inaitwa kanisa gani?
Mwili wa Kristo.
Mwili wa Kristo. Okay. Na kwa nini mwili wa Kristo? Uliwahi kuuliza wachungaji wenu kwa nini tuite kanisa yetu mwili wa Kristo?
Hapana, sikiuliza kwa maana nirizika na jina yenyewe.
Unajua maana yake?
Sijui.
Hujui. Mwili wa Kristo, body of Christ. Mwili wa Yesu. Si Yesu ndo mwili wake, right?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo mwili wake unafanya nini kwetu?
Mwili wake imefanya mambo mengi mengi. Ndio.
Kama mambo gani ambayo ukisikia kwamba mwili wa Kristo, yani umefanya kitu gani kwako?
Kitu kikubwa ambao mimi nafikiri na najua ni hicho, ni pale ambapo akajitolea kufa kwa ajili yetu.
Ni kitu gani ambacho unafikiria kuhusiana na kanisa yenu kwanza, mwili wa Kristo? Kwa nini mwili wa Kristo?
Mimi sitasema sana lakini najua walisema hiyo jina kwa sababu yao.
Kwamba kwa sababu yao.
Ndiyo.
Wana sababu yao ama?
Yaani kijumla sisi wote tuna sababu ya kusema mwili wa Kristo.
Na Kristo alifanya nini kwako?
Kristo alifanya mambo mengi kwangu, lakini zaidi sana kwa yeye kujitolea kukufa kwa ajili yangu.
Okay. Na ni kitu gani ambacho huwa unamfanyia kumrudishia sifa zake?
Kila kitu nikiwezacho.
Kama?
Kama kuimba, kufundisha watoto,
Okay. Na kingine?
kuambia rafiki yangu makuu yake.
Okay. Unakuwaga na attend kanisa kila wakati?
Ndiyo.
Ni siku gani ambazo huwa mnajumuika kanisani?
Inakuwa tu siku ya Mungu.
Okay. Jumapili, mazoezini,
Siku ya posho.
Jumamosi na basi Jumamosi tu.
Ndiyo.
Okay.
Jumamosi na Jumapili ndo siku ambazo wanakutana kulingana na taratibu za Marekani. Pia kazi nyingi sana hiyo inasababisha pia watu kukutana mara pili kwa wiki. Kwa hiyo kwa upande wako mara pili kwa wiki huwa inatosheleza kwako ama unapendaga tu ni kama kila siku hivi nianze kukutana na wenzangu?
Mara pili kwa wiki inatosha kivile, lakini sio kwa Mkristo, kwa maana imetubidi tufanye hivyo kulingana na hali ya Marekani.
Okay, uliwahi kuimba Afrika?
Hapana, sikuwahi.
Ni adhabu gani ambayo uliwahi kupewa na mwenyekiti wako wa kwaya kipindi ulifika nyuma?
Hakuna adhabu yoyote kwa maana sijawahi kufika nyuma.
Hujawahi kuchelewa?
Hapana.
For real? Uko sawa kabisa, mtu wa kawaida hajawahi kuchelewa. Tuambie ukweli, ushawahi kuchelewa?
Hapana, sijawahi.
Okay. Hivi ni kitu gani ambacho huwa unapenda kwa mwalimu wako wa kwayani?
Ni vingi, kikubwa sana ni pale anapotuhimiza kumtumikia Mungu.
Vizuri sana. Umekuwa na nyimbo ngapi katika kwenye channel yako ya YouTube?
Kwa sasa nimekuwa na nyimbo 3.
Umekuwa na wafuasi wangapi? Nikimaanisha subscribers.
Huwa siangalii zaidi.
Huwa uangalie.
Ndio.
Kwa nini uangaliage?
Sababu siimbi na kuweka nyimbo zangu kwenye YouTube kwa kisa cha kupata wafuasi wengi. Hapana. Ila
Lakini Yesu alitamani kuwa na wafuasi wengi. Unajua maana wafuasi ndo zile followers. Nikiwa na maana gani? Hutii kwenye YouTube kwa sababu ya kuwa na wafuasi, lakini unatamani kuwa na wafuasi kwa sababu wale wafuasi ndo wanasikiliza nyimbo zako, wanaokoka kupitia nyimbo zako, na ndio kwa maana unajikuta kwamba unakuwa na wafuasi kwa sababu anapenda kile ambacho unakifanya, alafu anatamani kusikia kile ambacho umekifanya pia. Ukiwa na maana gani? Unaokoa watu wengi kupitia nyimbo, na ndio maana wanakufollow kwenye YouTube yako. Sio kwamba unafanya kitu kwa sababu usiwe na wafuasi, lakini unatamani kuwa na wafuasi kwa sababu Yesu alikuwa na wafuasi ambao alifurahia kuwa na wale wafuasi kulingana kwamba alikuja duniani kwa sababu awaokoe wale, na ndio maana ulijikuta kwamba watu wengi wanamfuata kule kote ambapo anaenda. Na ndio maana nilikuuliza kwamba una wafuasi wangapi, ukaniambia sababu zako, lakini jua kwamba unaimba kwa sababu huwa na wafuasi, kwa sababu wale wafuasi ndio wale ambao unawaokoa kupitia kile ambacho unakifanya. Ndio maana mtu sio kwamba mi niko na YouTube channel yetu ya BNK TV Online, lakini tuna subscribers 1790 nafikiri. Ni kwa sababu wanapenda kile ambacho tunakifanya, na ndio maana wamesubscribe kwenye channel yetu. Lakini wangekuwa wafurahii, hatungekuwa na hao ambao tumewapata kwa sasa hivi. Unaona? Ndio maana nimekuuliza umekuwa na wafuasi wangapi. Pili, nyimbo ngapi? Tatu, right?
ndio.
Wimbo gani ambao unaupendaga sana kwenye hizo nyimbo tatu?
Napenda zote, lakini kwa nyimbo ambayo niliwahi kuimba na moyo mmoja nikimaanisha kabisa ni wimbo huu Naiombea Afrika.
Unapenda nyimbo ngapi kutoka kwa dada yako?
Mimi napenda zote kwa maana zote zinafundisha na zinaelimisha, lakini ya zaidi sana ni Naiombea Afrika.
Okay, twende kwanza break, alafu tutakuja, alafu tunakuja kupiga pia huo Naombea Afrika. Kuwa chonjo tukitoka kwenye break.